Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Mwana Hasbido ni karibu kwenye exclusive interview na Mbaba VC. Wengi tunamfahamu kwa jina la Mbaba hivyo tu, lakini VC ni moja kati ya majina swaga fulani ambayo amekuwa akiyatumia kwenye social media. Mwanzoni atatuambia, by the way, my brother, it's been a long time.
Yeah, mambo vipi? Yeah, kweli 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 na.
Interview yangu ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2021 if I'm not mistaken.
Yeah.
Umekimbilia wapi mzee?
Eh, bwana kidogo, si unajua niliamua kutulia kwa muda lakini we are back again, back at it again.
Okay.
Yeah.
By the way, kwa mwanahasbiri ambaye anaitazama hii exclusive interview na akatazama background ambacho imefanyika leo, anaweza akashangazwa kidogo na uwepo wa Mbaba eneo hili. What's going on?
Yeah, of course ni mwendelezo unajua wa kuweza kutafuta new challenges, lakini kuweza kuaccomplish ile mission ambayo unahisi unayo kichwani, kwa unahitaji kuweza kuiweka chini, watu waweze kuielewa na kuweza kufanya revolution kidogo kwenye mambo ya media. So nimeweza kufanya hivyo kwa sababu I do believe ni safari yangu ya kuweza kubadilisha vitu vingi sana. Kwa hiyo ni sehemu ya safari yangu naweza nikasema. Yeah.
Kwa mwanahasbiri ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza, najua Mbaba anawekwa mjini na sauti. Ulianza kutambua lini thamani ya hili ambacho unacho?
Olevo.
Bwana.
Olevo, yeah, kwa sababu nani nilikuwa Olevo form 2, sitosahau ilikuwa ni school baraza.
Hujawa na ndevu.
Sasa ile school baraza mimi nilikuwa ni backbench hadi kwenye school baraza nakaa nyuma. Sasa nilikuwa kwa sababu najijua na sauti nzito, nilikuwa nakaa kwenye kona ya school baraza. Sasa unakuta sometimes mwalimu wa nidhamu, sitomsahau, anaitwa Mr. Semakula huyo.
Okay. Na ilikuwa ni shule gani?
Thakafa sekondari. So unakuta sometimes akiwa anatoa matangazo pale mbele, unashangaa naanza wewe Ngalula, mimi jina la babu la familia natumia Ngalula lile original kabisa. Kwa hiyo unasikia wewe Ngalula, wewe nakusikia ile sauti lako lile. So ile ikawa imejijengea toka form 2 mpaka form 4 kwenye leaving certificate ndio ikaandikwa kwamba huyu jamaa alikuwa anajulikana kwa nini. Yani out of basketball na football alikuwa anacheza chuo lakini ya shule, lakini sauti ndio ikawa ni identity. Kwa kwenye cheti changu cha leaving kile wakaandika he was the voice character. Kwa watu wengi hawaelewi kwa nini najiita Mbaba VC. Mbaba ni jina la kawaida, lakini ile VC kwa kirefu chake ni voice character, ambao kwenye cheti changu cha leaving ndio ilikuwa imeandikwa kwamba identity yake he was the voice character. Kwa ile Mbaba VC, ile VC ni voice character.
Okay.
Yeah.
Ukaenda nalo.
Ni kama kawaida mpaka leo.
Ungelijua hilo kabla ya kuwa Mbaba tunayemuona, ungeendelea kusomea ambavyo ulivisomea?
Yeah, of course, ngoja nikwambie kitu kimoja. Napenda sana media na nishajaribu kazi nyingi sana nikazifanya, lakini nikazifanya in a perfect way, lakini nikaona kama kuna kitu kina miss. That's why media ni kitu ambacho nahisi niko nacho sana na nitaendelea kuwa nacho sana kwa sababu nakipenda.
Okay, sawa.
Yeah.
Kabla hatuja kuona kwenye media ambazo wengi huenda wanajua ndipo ulipo mpaka sasa hivi, ulianzia media gani for the first time?
For the first time nilianzia Sauti FM, redio ya chuo yuko St. Augustine, ambapo nilimaliza degree yangu pale.
Mwanza.
Nikatoka pale nikaenda Kiss FM Mwanza. Nikafanya pale, nikaenda redio moja ya Arusha, ilikuwa ni NGO ya kilimo inaitwa Mkulima Mbunifu, nikapiga vipindi vya kilimo. Baada hapo nikarudi Jembe FM Mwanza, nikafanya Jembe FM, nikajoin Wasafi Media. Kwa sasa hivi tupo na Furaha Media kama kawaida.
Safari ni ndefu.
Yeah.
By the way, what's going on kati yako na Wasafi?
Oh, kwangu mimi na Wasafi tumeachana vizuri tu. Yeah, like Mbaba kaondoka Wasafi, Mbaba yuko Furaha. Yaani yeah, hivyo. Au kuna nini? Lakini hivyo.
Watu wanajiuliza ni kweli ulipo sasa hivi pana maslahi kuliko ulipokuwa Wasafi?
Kikubwa mimi nachosema sitaki niongee. Unajua vitu vingine huwa huhitaji uvijibu sana, lakini kwa muonekano tu vitu vinaonekana, you know? Kwa hiyo ni yani
Mwanazibiri na vioni. Na vioni.
Unaona, sasa kwa mimi kikubwa nachosema kwamba mimi sio mtu wa maslahi. Yaani mimi sio mtu wa maslahi, mimi ni mtu wa utu.
Okay.
Kwa nadhani kama umenielewa jibu lako nishalijibu. Mimi sio mtu wa maslahi, mimi ni mtu wa utu. Hivyo.
Nadhani hapo umenisoma.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa sasa tutegemee Mbaba wa aina gani kwenye hii radio mpya ambayo unafanya nayo kazi?
Yeah, of course watu ndo watakuja kujua kwa sababu tumefanya vingi behind the camera vikubwa, na wengi walikuwa wanajisifia wao ndo wamefanya. So game iko on. Let's get it.
Okay.
Tunajua.
Mbaba, naomba nikuhamishe huko kabisa, nikulete kwenye updates ambazo zinaendelea by the way mitandaoni.
Yeah.
Mbaba ni miongoni mwa watu ambao wako low key kidogo, sio wa kushow off vitu vingi. Mjini kuna watu wa vibao ambao wameamua kushow off vitu. By the way, story ambazo zinaendelea mitandaoni za watu kushow off vitu ambavyo wanavyo, wewe huwa unazichukuliaje?
Mimi kiukweli kushow off inaruhusiwa kwa sababu binadamu wako tofauti. Kuna binadamu mwingine huwa anashawishika mpaka kumuona mtu fulani anafanya kitu fulani. So kwangu mimi kwenye kushow off, unajua iko pande kama mbili au tatu. Katika maisha kuna watu wanatofautiana. Kuna mwingine anashawishika kufanya kazi mpaka aone mtu mwingine ameonyesha mafanikio yake. Kuna mtu mwingine anaamini kuwa low key ndio kitu sahihi cha kuweza kuendesha maisha yako. Kwa hiyo mimi ninavyodhani anachokifanya au niende moja kwa moja okay.
Straight kwa yes, tuanze.
Anachokifanya good ni kwamba alianza kukifanya na like moja. Ushaelewa point yangu? Alianza kukifanya na like moja. Ila sasa hivi amekifanya ana like 1000. Utakiacha hicho kitu? That means watu wanakuangalia. Unajua? Kwa hiyo kapata platform ya watu kumwangalia, na mimi kiukweli mimi napenda anachokifanya, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimemfollow mshikaji. Lakini sema tu sometimes katika kutoa education na nini, kuna sehemu waga inatokea tu kuteleza, unaona? Na yeye kuonyesha vile vitu ambavyo vimetrend, sijui ile inaonekana mbao, sijui nini, watu wangapi wanafanya vile kibongo bongo. Sema tu anataka tu kumkatisha tamaa kwa sababu is a hustler, anaonekana na style yake fulani ya kuweza kuhimiza vijana kupiga mishe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile pesa mimi kuonekana, kwa sababu hata ukiona ile pesa ambayo ameweka pale ni mbao, sawa, ile pesa ina mbao, lakini hapa mbele palikuwa na vihela hela kidogo ambavyo kama kijana unaona kama ni hela ina push. Kwa hiyo mimi naona ni mtu ambaye anajitahidi kujitafuta na kuweza kuendeleza mishe zake. Kwa hiyo mimi naona tu aendelee kufanya kikubwa tu, aendelee kuwaelimisha vijana in a good way, aache masuala ya kuaminisha watu kwamba Freemason wapo na vitu kama hivyo. Freemason hawapo mzee, Freemason ni wewe mwenyewe. Work hard on yourself, utatoboa. Mimi mwenyewe ni Freemason.
Au si?
Kimimi mimi, lakini haina noma kabisa yani, yeah.
Kwa hiyo haina noma kabisa. Okay, sawa. Baba, imetokea dili kubwa lingine limekuja tena. Wanahitaji urudi Wasafi, tunafanyaje? Chibu ameweka mpunga.
Siangalii nani, siangalii mali, utu. Mimi jibu langu ni hilo hilo. Utu kwanza, mali baadaye.
Kwa hiyo kama mpunga ni mrefu tu hao.
Yani that's mbaba. Yani mimi natamani watu wengi wanielewe. Yani mimi sio mtu wa kuweka pesa mbele sana kwenye kufanya vitu. Lakini mtu ambaye napenda sana kitu ambacho nitakifanya kiache alama. Mimi ndio mbaba. Yani kwamba you cannot buy me easy like that. Lakini nitajaji kwanza utu wako, sababu naamini kama ukiwa na utu, that means kuna wengine wataenjoy wengi. Kwa na support mtu ambaye ana utu, ambao unajua kabisa huo utu wake kama akifanikiwa ataenda kuonyesha utu kwa watu wengine. Do you know that? So utu kwanza, mane baadaye. That's
By the way, Mbaba ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii.
yeah, kweli.
Gigy Money tumeona juzi ameibiwa account ya, ameibiwa simu, halafu ambao alikuwa ameiba ile simu akajaribu kuchange vitu vingi sana kwenye account ya Instagram. Unahisi kwa wewe mtumiaji mitandao ya kijamii, swala kama hilo kwa upande wako lingekuwa affect vipi?
Lazima ni affect kwa sababu ni maokoto hayo. Yaani mitandao ni pesa. Mitandao ni pesa. Kwa hiyo yani kwangu mimi, I say, yani ukiiba akaunti yangu utanipagawisha sana. Lakini pia ni uzembe wa watu kwa sababu account unaweza ukaziprotect. Kuna watu ni vitu vyao, ndio tunawaambia .com, wadili na .com. .com wana uwezo wa kuprotect account yako vizuri tu. .com ni vijana wadogo wanaojua teknolojia. Dili nao wanakupatia kila kitu fresh. Yeah.
By the way, Mbaba, thanks for your time, bro.
Abe.
It was a good time.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.